MURSALINA Osmani Ali Mavere ni naibu imam katika Masjid Kichangani Magomeni, Dar es Salaam.
Na Sheikh kama naibu imamu wa Kichangani, leo hii umefika katika eneo letu la Kigamboni hili, pengine ni mara ya kwanza kwa mtazamaji wa chaneli yetu amekuona ukiwa katika maeneo kama haya au katika chaneli yetu. Labda una nini cha kumwambia?
Wallahi kwamba kwanza nimefurahi sana katika kufika eneo hili la Kigamboni, katika eneo la Cheka, japo ni kwa mdogo wangu Ustadh Yahya, mimi ni mdogo wangu alhamdulillah, lakini tulisoma pamoja kwa Ustadh Alhadi, yeye yuko huku na nafikiri mara ya pili kote anakuja kufanya akdi huku ndio tulikuja pamoja, lakini alhamdulillah mtu mwingine niliyomkuta tena huku ni Sheikh Ali ambaye ni mmoja katika wajumbe wa bodi ya Kichangani, naye anaishi huku, yuko hapa nilimemkuta. Nimefurahi sana, lakini nimefurahi zaidi kwa sababu tumekutana na Waislamu mbalimbali. Nyumba hii nzuri, nyumba ya katika nyumba kongwe, nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada. Misikiti ni ya Mwenyezi Mungu na humu ndani haombwi mtu mwingine ila ni yeye peke yake. Nimefurahi kuliona ni msikiti mzuri, msikiti wa kisasa, msikiti ambao utakufanya kazi kubwa. Ukimsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, alichoanza nacho ni nyumba, ni msikiti. Hakuanza kujenga gorofa lake wala nyumba yake, alianza na msikiti kwanza. Na sisi tunapata funzo pale kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tukienda eneo basi tuanze na msikiti kwanza, kisha ndio tuanze kujenga vibanda vyetu.
Na mwisho kabisa, kwa waumini wa eneo hili unawaambia nini kuhusiana na kuhifadhi labda au kuitunza juu ya jengo hili?
Kwa waumini wa eneo hili kwanza inabidi wawe mahiri sana na wasitegemee kupata tena wafadhili wa kuja kuwafanyia usafi. Ni wao wenyewe wasimame na usafi, wasimame kuimarisha hii nyumba. Kuutunza ni kazi kubwa kuliko ile iliyofanyika ya kuujenga, sababu unaweza mkajengewa jengo lakini kama hamulitunzi haliwezi kukaa muda mrefu. Mimi niwaombe tu waumini wa eneo hili walitunze eneo hili, jengo letu la msikiti hili, mashallah ni zuri, na wao wajitahidi, ikiwezekana kama kuna vijana ambao watachaguliwa kwa ajili ya kufanya kazi hii basi wawepo. Na nimuombe mdogo wangu, kazi hii ngumu ya kusimamia majengo haya ni ngumu. Itafika pahala pengine hawakutaki, lakini wewe simama tu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na usitaraji kulipwa, atakulipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na waumini vile vile na wenyewe niwaambie wasitaraji kulipwa na watu, wataraji malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa watafika mbali na hili jengo.
Bila shaka mtazamaji umefaidi kutokana na maneno ambayo naibu imamu wa Masjid Kichangani huyo ametuletea. Ni rafiki wa karibu kabisa ama ni msaidizi wa shehe wa mkoa, ni imamu wa Masjid Kichangani. Takie safari njema huko uendapo inshallah.
Asante sana. Asante sana.
Asante.